Hatimaye sasa ni episode ya 8. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer. Karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia To Love or To Defy. Kama unakubali kile ambacho nafanya, hebu weka emoji ya moto. Huu ni mwendelezo basi mtazamaji kutoka tulikoishia. Hebu ngoja tuone kutatokea fumanizi au itakuwa ndio namna gani. Basi hata mimi nataka sana kuona, na wewe basi kaa karibu na mimi ili tuweze kushuhudia tukio gani linakwenda kutokea baada ya kile tulichokiona. Huu ndio wakati wake sasa wa kupata majibu yote. Karibu sana mtazamaji, tuendelee mbele. Basi wakaja pale kwa mbwembwe sana, lakini baada ya kufika pale ndani hawakuwapata. Wakati walipokuwa wametoka wakakutana na Prince Oya Shao.
见过三哥，见过王大人。
He, vipi mbona uko hapa? Akasema, unajua nilikuwa na training hapa pamoja na mlinzi wangu. Na wakati nilipokuwa nimetoka nimegundua kwamba nimepoteza pendant yangu. Sasa nimekuja kuifuata.
三哥武艺
Naona aibu sana, hata hivyo sio mazingira yangu ya kuwepo huku, lakini pametulia zaidi.
五弟还真是勤勉。
Kaka, uko vizuri sana.
小
Lakini basi zingatia kuweka vitu vyako vizuri. Akawa amemrudishia ile pendant yake. Ah, kumbe ulinihifadhia eh? Akawa anaondoka. Alafu mheshimiwa, basi sisi tunaondoka, tutaongea baadaye.
多谢三哥。
Asante sana kaka. Oyan Shao akiwa na mlinzi wake anaitwa Ming En walisimama pale nje kwa muda kidogo. Lakini nini kilitokea kule ndani? Hapa ndo tunaonyeshwa Oyan Shao aliweza kuona basi nini ambacho ako nacho Abia Princess Feki huyu au Consort Wei ama jina lake halisi Shichi. Aliona kwenye shingo yake kwamba binti alikuwa na kovu la kung'atwa na nyoka na pana sumu ambayo iko ndani yake ndio inamfanya anajisikia namna hiyo. Ni sumu ya aina yake, sumu ambayo inaongeza joto katika mwili wa mwanamke, sumu ambayo basi mwanamke akiwa basi ameathirika nayo, hakika ndugu yangu utaliona jua likitua. Vipi unajisikiaje? Mtoto kike sasa sumu imepungua katika mwili wake, akaanza kushangaa. Imekuwaje nimemkumbatia huyu kaka? Sasa ghafla uoga ukaanza kumuingia. Ndio sasa akaanza kujishtukia pale pale, yani anaanza kusikia kichwa kizito sana.
谁让你来的？
Nani alikwambia uje huku?
娘娘有危险吗？
Mimi nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na wewe. Sasa alikuwa na nia njema lakini sasa unaweza kuona jamaa kidogo amejikuta amebaki mdomo wazi, hajui hata cha kufanya. Alikuwa na nia njema ya kumsaidia binti, binti kawa mkali. Lakini anajua kwamba kijana anampenda sana.
谢五殿下好意，
Anamwambia asante sana kwa kunijali, lakini unapaswa kujua mimi sasa ni mama yako wewe.
知道，终究是你的母，不 要再自作多情了。
Usifike mbali.
娘娘，
Akamwambia mheshimiwa,
儿臣送您离开。
basi haina shida, ngoja mimi nirudi. Akasema hakuna haja.
这边有条暗道，殿下快走。
Ndipo basi tunashuhudia hapo mlinzi wake alitokea akamwambia sasa kuna njia ya kupita ya kujificha, tuondoke. Kumbe tangu mwanzo alishawaona walinzi wale wa kaka yake au mdogo wake, na alimpatia hii pendant huyu mlinzi wake aende kuidondosha mahala.
是何人将？
Alijua watakuja.
我没事。
Lakini kitu kingine ambacho anajaribu kukifanyia uchunguzi,
柳叶刀的来历，
unakumbuka kile kisu tulichokitumia eh? Jamaa akasema ndio. Sasa kuna assignment ambayo basi mlinzi huyu amepewa, wajaribu kuchunguza kwamba kisu kile, sumu inayotumika katika kile kisu inatoka wapi. Wenzetu zamani walikuwa wanatumia njia hiyo kwamba hata kama ni mshale unatiwa sumu fulani, lakini hiyo sumu ndiyo siri ya kambi, yani ili wewe uweze kuwa unashinda vita vyako, sumu inayotumika inakuwa ni siri yako. Hamna mtu atajua unatumia sumu ya aina gani kushinda.
17，真的是你！
Shichi, ni wewe kweli? Kumuuliza unafanya nini hapa?
我最近被安排在皇
Akasema basi Master Ouyang Heng ametaka mimi niwe hapa ndani.
宫，他不及时，
Na ilitokea nimemkosea kidogo tu, akanifungia hapa ndani.
你失败了吗？
Akasema vipi na wewe uko humu ndani au ndio kwamba ndo kusema mission yako haikufanikiwa? Mbona unafungua haya makabati?
罪之毒吧，
Unatafuta ile sumu ya wino sio?
无异于自杀呀！17，
Kamwambia usije ukaigusa utakufa haraka. Kamwambia hebu niache.
Shichi, usifanye chochote. Zamani katika hivi vyumba ambavyo wale wanaoteswa ama kuadhibiwa walipokuwa wanaenda maeneo walikuwa wanaenda kufungiwa ama kuteswa, madro yote yanakuwa yamejaa sumu.
没找到
Kwa hiyo ukiona unachelewa chelewa kunywa sumu tu mwenyewe.
受罚的，
Sasa huwezi kujua unakunywa ipi. Lakini madro, yani sumu ilikuwa ndio inahifadhiwa humo.
还想活下去的话，
Akasema sikia nikwambie, mimi na wewe tunapitia wakati mgumu sana.
不切实想办法。
Kwa hiyo inabidi tujitahidi kwa kadiri tuwezavyo kujilinda sisi wenyewe. Hatimaye basi Master Ouyang Heng akaja.
心软了？
Naona wewe na Ouyang Shao mmekolea kweli, yani mnapendana sana eh? Mimi sijampenda mtu bwana.
怎么可能屡次？
Wewe nimekutengeneza mimi ili uwe kufanya kazi zangu hapa, lakini naona unafanya vitu visivyotakiwa.
当然，
Sasa bila shaka
我还是希望活着和你家人团聚。
bado nina matumaini na wewe. Na kama basi ikiwa unataka kuunganika tena na familia yako. Sasa na hasira kweli kweli. Pale chini kuna huyu binti anaitwa Shiba. Shiba.
您是尊贵的魏平娘，
Unajua wewe ni muungwana sana. Wewe umekuja hapa pengine unataka kumpa binti huyu matumaini kidogo. Na bado unamjali. Akatoa upanga anataka kummaliza Shiba. Basi Abia Princess
18 为组织出生入死，
anasema unajua Shiba ameyariski maisha yake katika mengi eh?
而不 是主人您。
Wewe unatakiwa kuonekana katika vita, sio kuwaua wanyonge kama hao. Akawa amemtetea.
你说话跟老五越来越像。
Yaani jinsi hata unavyoongea, unaongea kabisa kama Ouyang Shao. Mwamba alikuwa amemind kinoma.
是我该死，你
Shiba akaanza kujitetea, tafadhali mheshimiwa, usimfanye chochote.
无罪之徒，我
Ikiwa basi unahisi kama labda pengine amekukosea, tumia hata sumu niue. We Shiba, acha kusema hivyo.
你愿意收墨罪？
Ulikuwa unataka tu nitumie sumu kukumaliza. Sasa kuna vidonge vile. Binti akanyweshwa vidonge vile. Ukipewa hiki kidonge mtazamaji, uchukui hata dakika 5. Kapewa cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Baada ya muda mfupi hali imebadilika kabisa.
十七，
Shichi. Basi akaanza kumwambia mimi sasa sina muda mrefu.
13，
Nitaonana na Shisan muda sio mrefu.
你为什么要说梦？
Utamkumbuka Shisan. Mara ya mwisho tulimuona alivyouawa. Kusema lakini mimi na wewe ni kama dada vile. Na wote tunapitia njia hii moja. Kidonge cha sumu uliokuwa unakitafuta sasa ni rahisi, tumia kisu kitoe. Akampa kile kisu. Fikiria jinsi ambavyo alikuwa ananyanyasika zamani. Yaani binti anakufa akiwa na maminyororo kwenye mikono yake. Basi mrembo huyu Abia au Princess Wei alimlilia sana mwenzie. Unajua hawa ndio wale ambao walikuwa katika gereza ambapo tulikuwa tumeanza mwanzoni, utakuwa uliona walikuwa wamefungiwa katika gereza, wanaishi maisha magumu sana katika kujinasua kwenye hali ambayo basi ilikuwa ni ngumu sana katika maisha yao, wakitenganishwa na familia zao. Sasa angalia, baada ya kuchukuliwa kwenye ile gereza, baada ya kukaa muda mrefu, wanapewa ahadi kwamba watakuwa huru, watakaa uraiani. Lakini sasa wanachukuliwa na watu wakubwa wakubwa ambao ni viongozi wakubwa wazito katika familia za kifalme, alafu wanalazimishwa kufanya matukio mabaya. Wakishafanya yale matukio, yani wao ndo wanabebeshwa lawama, maana yake ni kama vile hawana kazi. Wakishamaliza zile mission wanauawa. Kwa hiyo unaona kama hapa huyu ni Shiba na yeye kashauawa tayari.
我找到了，
Sasa binti amepasua tumboni kukichukua kile kidonge cheusi cha sumu ile wanaviita ink poison.
我一定带，我一定
Sumu ya wino. Haya, akasema basi usijali shoga yangu, nitafanya juhudi nihakikishe kwamba basi mazishi yako yanakuwa ni ya heshima. Baadaye akapata nafasi kwenda kupiga story na Yilan.
毒就可以去找毒师，配出解药，
Yilan akatoa wazo kwamba tutamuomba basi daktari wetu au mtu ambaye tunamjua ni mtabibu, mtaalamu wa madawa, kutokana na sumu hii aweze kutengeneza tiba ambayo kama mtu akipewa hii sumu basi anaweza kupata tiba yake.
送出，你就可以救出母亲。我们
Nafikiri kama basi ukiweza kupata dawa ya sumu hii utaweza pia kuokoa maisha ya mama yako.
不死，按
Basi hapa Princess Abia akasema kama tutamwachia basi Prince Ouyang Heng aendelee kuishi, hapo hatuna uhakika kwamba tutakuwa salama.
会有更
Angalia, tumeshampoteza Shisan.
能的事情，一个杀手怎么？
Shiba pia. Lakini inawezekana vipi sasa sisi ambao tunatakiwa kufanya kazi chini ya master tuendelee sisi kupanga njama za kumgeuka?
这是我千十八刀，
Basi huyu Princess Abia akamwambia inabidi tulipize vifo vya wenzetu, kama wao wameshauawa na sisi tunafuata.
我妹叔太子的势力，瓦解暗查。
Ndio sasa basi Yilan akamwambia kama kuna uwezekano tumia njia rahisi ya kukaa karibu zaidi na Prince Ouyang Shao, utakuwa salama.
出这盘棋，如若走不出，
Basi akamwambia ikiwa basi sintoweze fanikiwa kuishi, yani sitakuwa salama, naomba usiache kumtafuta mama yangu.
你帮我照。不行，个人
Basi huyu binti Yilan akamwambia usiogope, wala usiogope chochote, utakuwa salama. Wakawa sasa na kile kidongo wamekificha.
走出来，
Haya, binti akamwambia kama nitatoka salama, mimi na wewe tutaonana tena, na nina imani tutaungana mimi na mama yangu pia.
到时候我希望你还有我的母亲，我们一定
Yilan akamwambia bila shaka, ninatumai mimi na wewe tutaendelea kuwa pamoja.
有姐妹。
Halafu baada ya hapo tutawaokoa wenzetu pia. Sasa siku tatu baadaye sasa.
叫儿臣何事？
Mama, unahitaji nini?
叫你前来，希望你替母妃择一件。
Nahitaji kuongea na wewe. Nimekuchagulia zawadi, angalia kati ya hizi. Mke wa baba yako anatakiwa leo aende kwa baba, lakini anatakiwa kujiremba.
礼给魏嫔。
Kwa nini unanipa zawadi za thamani namna hiyo?
日取意，终得你父
Amekuwa akijitahidi sana kumhudumia baba yako, na anatakiwa kupewa zawadi ya thamani.
安，要好
母妃。
Mama, hebu acha kunitania basi. Sasa mama akamwambia nitakutania kivipi? Au unataka kuniambia kwamba baba yako amenipa tamko ambalo sio?
就临幸魏嫔。
Baba yako usiku wa leo anatakiwa kulala na mkewe.
啊，
Basi jamaa akachukua ile shanga pale ili kumkimbizia Princess Abia. Mama ametoa amri yo.
的提点。
Akasema sasa nimeshaongea na ninatumai kwamba atakuwa anaelewa upendo wangu kama mwanangu. Leo ni siku nyingine baada ya miezi mingi sasa imeshapita hapo. Ina maana sasa Emperor ashapona. Unajua mara ya kwanza katika lile tukio ambalo walikutana huyu Abia pamoja na Emperor, mission haikufanikiwa. Nafikiri utakumbuka mara ya mwisho ni kwamba Emperor alijikuta katika ile hali ambayo haikuwa ni hali nzuri, akaanza kujikuta anatapika damu na nini. Kwa hiyo tukio lile siku ile, yani tuseme kwa lugha rahisi, mechi haikuchezwa. Ile dabi ile ya Kariakoo haikuchezwa. Kuna mmoja amesema hatuchezi. Haya basi ndio hivyo, nafikiri ulijionea mwenyewe. Sasa binti ameandaliwa, anatakiwa kwa tamko la mfalme aende akagawe raha kule. Ndo yuko on the way sasa, anaelekea kwa mfalme, na akiwa basi katika hali ya maandalizi anapelekwa. Ndio sasa kumetokea pale, mama anajua kwamba kijana wake anampenda binti huyo, kwa hivyo anamtengenezea sumu moyoni mwake aumie, ili atafute mwanamke mwingine na aachane kabisa na huyu mrembo ambaye basi wote tunajua wanamuita Princess Wei ama Consort Wei. Akiitwa Consort maana yake ni suria wa mfalme. Suria, ambapo basi ni mke wa mfalme, lakini anakuwa bado hajaolewa rasmi na hajamzalia mtoto mfalme watoto, au hata kama amemzalia basi hajaolewa kuwa au hajapewa kipaumbele cha kuwa queen. Kwa hiyo wanaitwa ni kama wake wadogo tu wale wake wenza. Wako makonsort wengi katika makasri ya kifalme, unaweza kukuta wako hata 50, na kila mmoja anakuwa na nyumba yake na mjengo wake mahali ambapo anajitawala mwenyewe. Kwa hiyo Consort Wei anaitwa Consort Wei kwa sababu anatoka katika hiyo nchi ambayo inaitwa nchi ya Wei, nchi ya jirani.